Mheshimiwa TL Bolloré ambaye alizaliwa siku ya tarehe 30 ya Mei ya mwaka 1963 akiwa na umri wa miaka 58. Amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Quimper, Brittany huko Ufaransa. Huyu ndiye CEO wa kampuni ambayo inafahamika kama Jaguar Land Rover Automotive PLC, moja kati ya kampuni ambayo ilianzishwa siku ya tarehe 18 ya Januari ya mwaka 2008 mpaka this time around takriban miaka 14, lakini ilianzishwa ikiwa inafahamika kama Jaguar Land Rover, lakini pia tarehe mosi ya Januari ya mwaka 2013 ikiwa imebadilishwa jina ikawa imeitwa Jaguar Land Rover Automotive PLC. Hawa ndio watengenezaji wa magari aina ya Range Rover. Na in case you don't know, gari kama hilo ni gari ambalo mtu mzima Rajabu Abdulkahar CEO wa record label ya Konde Music Worldwide ambaye aliingia duniani siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, ni gari ambayo alilinunua rasmi kwa ajili ya mwanadada ambaye alikuwa ni ex-girlfriend wake anafahamika kama KAJALA Masanja ambaye aliingia duniani siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, kama moja ya sehemu ya kumshawishi waweze kurudiana na waweze kurudi kama zamani. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya leo ilikuwa ndio siku ya kuweza kumpumzisha mwili wa marehemu Maunda Zahir Zorro aliyezaliwa Februari ya 11 ya mwaka 1986, lakini umauti ulimkuta siku ya tarehe 14 ya April ya mwaka 2022 katika ajali ya gari ambayo ilihusisha gari yake ndogo aina ya Vitz yenye namba za usajili T 993 BBE kugongana uso kwa uso na gari kubwa la michanga. Sasa leo ndio iliyokuwa siku rasmi ya kupumzisha mwili wa marehemu Maunda Zahir Zorro katika nyumba yake ya milele. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada KAJALA Frida pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria, na mtu mzima Rajabu Abdul Kahar CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ni mmoja pia kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria msiba huo na mazishi kwa ujumla, ambapo pia mtu mzima Rajabu Abdul Kahar HARMONIZE amepata nafasi ya kuweza kuongea kwa niaba ya wasanii wenzake, ambapo ameweza kuongea maneno mengi basi especially ambayo yanagusa moja kwa moja kwenye familia ya Mheshimiwa Zahir Ali Zorro. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Rajabu Abdul Kahar baada ya kuwa amepewa nafasi ya kuweka taji kwa ajili ya wasanii wa game ya muziki wa Bongo Flava, amepata nafasi ya kuweza kuongea na serikali pia ambayo serikali ya awamu ya 5 ambayo iko chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye aliingia duniani siku ya tarehe 27 ya Januari ya mwaka 1960 pamoja na waziri mwenye dhamana si mwingine ni Waziri Mohamed Mchengerwa ambaye aliingia duniani siku ya Septemba mosi ya mwaka 1979 na kuweza kuwaomba waweze kumsaidia au kujitoa kwa namna yoyote ile kuweza kufanya kitu kama sehemu ya shukrani kwa ajili ya familia ya Mheshimiwa Zahir Ali Zorro, akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kulitumikia taifa kwa upande wa JKT. Tunajua kwamba Mheshimiwa Zahir Ali Zorro alikuwa ni mwanajeshi ambaye ameweza kulitumikia taifa kwa muda mrefu, lakini pia ukiachana na wanajeshi pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kuwa inspire watu wengi, lakini ni familia ambayo inaonekana ni familia ya vipaji kutokana na kwamba baba na watoto wake wote wawili wote wamekuwa ni wanamuziki. Ni jambo ambalo limeweza kutia matumaini sana kwa watu wengi. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, kutokana na picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zinadai kwamba ni ameweza kuonekana na gari aina ya Range Rover ambayo ilitajwa kwamba HARMONIZE amemnunulia, japo hatukuona chochote ambacho ameweza kujibu kama ameweza kuipokea au kuifanyia chochote. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba mtu mzima Jesh Tembo CEO wa record label ya KMW pia hajaweza kuthibitisha hiyo gari ameweka wapi baada ya kuwa ameonyesha katika mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba picha za wadaku na watu wafuatiliaji wa karibu kwa maana ya mapapalazi Zinadai kwamba mwanadada Kajala Frida ameonekana na gari hiyo maeneo ya Msibani, lakini ni gari ambayo hajataka kuwa nayo karibu, kwa hiyo na waandishi wa habari hawajaweza kumchukua akiwa katika gari hiyo. Ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaikwepa kwa kupita kwenye magari mengine mengine. Sasa nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, lakini utanidropishia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba utaishajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata hapa hapa Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. I got to know kama utakuwa na maoni yako, as I told you before, utanidropishia kwenye comment section. Lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around kuhusiana na mtu mzima Rajabu Abdul Kaal Bakhresa, CEO wa record label hiyo, ni moja kati ya vijana ambao wana ushawishi mkubwa mpaka kuona msiba mzima unaweza kumwamini na kuweza kumpa dhamana ya kuweza kuwa msemaji wa wasanii wenzake. Hiki ni kitu ambacho watu wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumpongeza kwa kuweza kupata nafasi hiyo, kutokana kwamba ni wasanii wachache ambao wana ushawishi wa kutosha wa kuweza kuwafanya wenyewe waweze kuwa wasemaji kwa ajili ya wasanii wenzao kwenye matukio makubwa kama lilivyokuwa tukio la leo la kuweza kupumzisha mwili wa marehemu Maunda Ellen Zahir Zorro. Mmoja kati ya wadada ambao walikuwa ni kipenzi cha watu wengi, aliyezaliwa tarehe 11 ya Februari ya mwaka 1986 na umauti ukamkuta siku ya tarehe 14 ya April ya mwaka 2022. Kwa niaba ya Media na wafanyakazi wote wa Media, napenda kuchukua nafasi hii kuweza kutoa pole kwa watu wote ambao wameweza kuguswa na msiba huu. Lakini pia tunatoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Zahir Ali Zorro, na tunatoa pole kwa kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kwa kuweza kupoteza mtu muhimu, na mzungumzia mwanadada Maunda Ellen Zahir Zorro ambaye ameweza kuitumikia vizuri Bongo Flava na ameweza kufanya kile kitu ambacho alitakiwa kukifanya enzi za uhai wake. Nipende kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutoka Uganda anazungumzia 256 pia tumekuwa tukiona the ambavyo mna show love. Inatufanya sisi tuendelee kujifuma energetic and motivated to our job. Na kikubwa pia ukitokea comment zako kwenye comment section tunakuwa tuna appreciate na tunakujibu muda huo huo. By the way, shout out kwa wanetu Mr. Sinia, Kafa Sinkolongo, Naima na Joe, Mtoto Media, lakini pia kuna Fred Mastori na watu wengine ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section, zinatufanya sisi tuendelee kujifuma energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kukipata. Gana no more Baraka and said thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakala.